Mopao Entertainment and Promotion.
Ladies and gentlemen, tunaendelea pambano letu utangulizi. Pambano linalofuata na raundi 6. Bondia anaitwa Shabani Zunga, red corner, blue corner anaitwa Bosco Bakari. Shabani Zunga, red corner, DJ niletee kwenye ring. Shabani Zunga, njoo kwenye ringi. Red corner. Mtaambiwa, mtajua wapi, msiogope. Mtajua wapi. Bwana Shabani Zunga anafika wapi? Hebu angalia. Msachi kwanza, msachi hapo.
Bana, huyo Shabani ulingoni dhidi hapa Ruangwa na zao la Ruangwa.
Akiwa amecheza mapambano 9 tu mapambano 12 na mapambano 4 akiwa ametoka sare all the way kutoka
Kijichi Boxing Gym, maeneo ya Mtoni Kijichi, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ah, ndio maana amekuja taulo.
Ameingia Sule Sauri kwa ndugu yangu Raymond, unakiona lakini
Jamani, huyu wa Dar. Huyu wa blue corner anaitwa Bosco Bakari.
Ameubeba Dar es Salaam wake, amekuja nao
Hebu angalia Bosco Bakari.
Bwana Bosco Bakari akiwa amecheza mapambano 6 ameshinda mawili, akishinda kwa KO amepoteza mawili na kutoka sare mawili.
DJ leti Bosco Bakari. Dar es Salaam. Okay, wote hii ni Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Dar kati ya Mtoni na Mgulani. Twende tuone.
kuleta chuma chake hapo ndivyo wanaingia, lakini kwambie pia ambacho nakusogezea michongo mingi, sio wewe ambaye unabashiri. Kuna michezo ya kasino, kuna marubani wenzangu wa kurusha vindege, lakini kuna wale wenzangu wa michezo ya matunda. Bwana MC atamaliza, lakini kwambie sasa hivi ingia ndani ya www.pmbet.co.tz ili uwaze kurusha vindege, alafu mazuri na upate kazi.
ya 11 ambazo tumekuandalia PMBet Ngumi Kitaa hapa Ruangwa,
Rashidi Mrema, Rashidi Rajabu, mjiandae baada ya hili pambano.
ikiwa
Magunia raundi 6 haya.
ili ni pambano ambalo lina round 6. Tumsikilize mwamuzi anasema nini.
Amri zangu mjilinde kila wakati.
Watii amri zake na kujilinda kila wakati, ndivyo ambavyo referee anaanza pambano hili katika uwanja huu wa Majaliwa. Hakikisha wewe pia unajilinda kupitia Bet kwa kuweka ubashiri wako, kwani huko nako magari yanaendelea kukulinda wewe, kukikinga na jua kali ambalo limeamua kutuunguza.
Raundi ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo hakikisha unajilinda zaidi kwa kujishindia magari ambayo yanatolewa kutoka PMBet kwenye promotion yake ya Super Sport kwa wale maafisa ubashiri wanaojua zaidi kuipangilia mikeka.
Raundi ya kwanza imeanza.
www.pmbet.co.tz ndiko ambako unaweza kuipata burudani hii. Ray, pambano limeanza.
Yes, pambano limeanza kati ya Shaban Zunga akiwa anawakilisha Red Corner, yeye akiwa anatokea Kijichi Boxing Gym, akiwa anatoka Kijiji Dar es Salaam, lakini pia akiwa na uzito wa kilo 63, lakini mpinzani wake akiwa ni Bosco Bakari ambaye anatoka Blue Corner, jimu yake ikiwa ni lakini pia kilo zake zikiwa ni 63. Lakini pia kumbushe huyu naye anatoka Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Dar es Salaam ambayo imekuja kupigwa hapa ndani ya dimba la Majaliwa Stadium. Tulikwambia PMBet Ngumi Kitaa tutafika kila mtaa. Yote ni kuhakikisha wale vijana wenye vipaji ya kurusha vitasa basi wanapata fursa ya kuonekana kwenye kideo, na ukitaka kuonekana kwenye kideo basi hakikisha pale mjini YouTube unaandika jina la PMTV Tanzania, una subscribe, lakini pia hakika wa kupata kila inakuwa imerushwa kwenye ukurasa wa PMTV huku mjini YouTube, lakini pia kwa pale Instagram unaandika PMTV Tanzania ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kinachoendelea, matukio yote unayapata.
Pata kwa picha mnato, lakini pia kwa yakiwa yamesambaa huko mjini Instagram. Mimi naitwa Raymond Elias na nilikwambia nipo na Kaina Hamis, mtu ambaye anayejua Ruangwa na anajua nini ambacho kinaendelea. Kaina, so far mpaka sasa tumeona hii ni bauti ya tano na bauti zote nne za kwanza ambazo zimetangulia zimetamatika kwa technical knockout. Inategemea au tunaweza kutegemea kuiona pia knockout katika pambano hili kwa jinsi ambavyo umeangalia mabondia mpaka sasa?
Sawa, Rai, ni raundi ya kwanza, dakika imebaki ni 1 na sekunde ni 4, lakini nikwambie kwamba mpaka safari hii nikiangalia namna gani ambavyo Shabani Zunga anajaribu kufungua sehemu hatari zaidi za mpinzani wake. Hata angalia jabu yake namna ambavyo inatoka, angalia namna right yake inavyofika. Unaona kabisa hapa kuna namna ambavyo anatekenya tekenya zile sehemu hatarishi ili aweze kupata kile ambacho amejiandaa nacho. Lakini tukiangalia na hata ambavyo amekuwa mwepesi sana kufika kwa mwenzie, tofauti na target ambazo pengine mpinzani wake akijaribu kuangalia. Ni sekunde zimesalia tuitamatishe raundi ya kwanza, lakini kuambie kwamba hii ni PMBet Ngumi Kitaa, tupo Ruangwa, Majaliwa Stadium. Ruangwa anaambiwa kwa maendeleo inawezekana, timiza wajibu wako. Tumeona mazao ya Ruangwa amepanda ulingoni hapa, tumeona ushindi uliotoka Ruangwa ambapo kijana kutokea Namungo ametoka na ushindi, namna gani ambavyo Ibrahim Ibra leo ana historia ya kuhadisia aliyokutana nayo dhidi ya Mohamed Juma. Lakini kuambie kwamba hilo pambano ambalo unaendelea kulitazama hapa, wakati huo ukishika simu yako na kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, yani hiyo ni kodi ya kipekee kutoka PMBet ambao wanakuambia kuna mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Nenda kavune magari, nenda kavune pesa juu ya pesa, yani utashinda pesa, lakini PMBet wanakusogezea pesa nyingine. Hiyo ni kama zawadi kutoka kwao. Bwana, hii ni zawadi kutoka kwa wote, ashindi mmoja hawashindi wawili, huku kila mtu ni mshindi. Ama pmbet.co.tz kupitia website yao ya wewe ambao unatumia simu janja, bonyeza ili uweze kujipatia mazuri yote. Naona kama kodi zinazidi kufunguliwa hapa.
Kama kuna pambano ambalo alimalizi raundi sita basi hili hapa.
Time, raundi ya kwanza imemalizika, pambano la utangulizi kati ya bondia kutoka JKT Dar es Salaam ambaye yuko blue corner na bondia kutoka Mtoni ambaye yuko red corner.
Tumsikilize MC, tunarudi na raundi ya pili.
Raundi ya kwanza imemalizika, pambano la raundi sita.
Bwana PMBet wanaendelea kupa habari njema kwamba kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukabashiri. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Lakini vile vile unaweza ukaangalia hizo bendera zilizopo pembeni ukaziona namba za kubonyeza ili uwe katika nafasi nzuri ya kubashiri na kujishindia fedha na gari ya ndoto yako kupitia promotion kubwa zinazoendelea kupitia PMBet. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo. 2 rounds, second out of the ring. Time, raundi ya pili imeanza.
Mabondia wanaonekana ameanza kukubali. Bondia aliyevalia bokta nyeusi pamoja na viatu vyekundu akiwa anawakilisha Red Corner, jina lake likiwa ni Shabani Inaonekana ameanza kukubali, lakini pia Bosco ni ameendelea Oh.
Shabani Zunga. Bakari. Nini tena Rei, ndugu yangu? Ni dakika ya pili tuna sekunde ya 37, raundi ya pili bwana.
Chini, kumpeleka chini Shaban Zunga ambaye kwangu naona kabisa tangia raundi ya kwanza tenki lake litoboka mapema, na kama atamaliza raundi sita Kaina ndani ya dimba la Majaliwa hapa Ruangwa, basi muujiza upo. Lakini jinsi ambavyo amekuwa akipokea punches, amekubali kufanywa chochote kutoka kwa Bosco Bakari ambaye ni kama anamgeuza Shaban Zunga kuwa punching bag, anamweka sehemu, anapiga punch, anapiga double punches, anapiga kichwani, anamtekenya kwenye mbavu, anajifanyia ni kama punching bag, na uvumilivu mpaka sasa ambao umefanya Shaban Zunga endelee kuwa hai, lakini pasina uvumilivu basi haitakiwa awe amekubali.
Ni dakika 1 na sekunde 48 zilizo zimesalia, lakini kuambie kupitia pia wanayo Casino Cashback ambayo mpaka sasa hivi kurudishiwa asilimia ya pesa yako. Nenda sasa ukajisajili na ucheze. Hii ni ndo tuna PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Wana asilimia 10 tunaizungumzia ni kiasi ama asilimia yako ambapo kuna kupoteza lakini kuna kupata mazuri. Ambia anza tena uje uwe mshindi, ambayo mazuri yanapatikana ndani ya PMBet. Jisajili sasa kupitia PMBet.
Kama kuna makosa ambayo anayafanya Zunga, Nilikuambia Kaina, Shaban Zunga anakubali kufanywa chochote na Bosco Bakari na kikanuni kama utapokea punches zaidi pasina majibu,
Stopping fight. Referee
Ndio.
Ambao mshapigana Muone Mopao, mshajua kama umeshapigana, muone Mopao, muone Mopao.
anaweza akakulinda wewe.
Muone promoter pale. Asmani.
Shabani Zunga, Bosco Bakari wanatu
Ngumi Kitaa, mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania wanakuwezesha wewe kushinda fedha na magari mbalimbali kupitia simu yako. Kama una simu ya button, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli na ujisajili hapo, mambo yanakuwa poa kabisa. Lakini vile vile Mopao Entertainment Limited, wao pia wanapewa nguvu na Elianje Genesis Company Limited, wachimbaji na wachakataji wa madini kutoka hapa hapa Namungo, Ruangwa Lindi.
Bwana, sasa hivi naona Blue Corner imecheka. Sasa kama tumetoa kitu bwana. Ladies and gentlemen, Tanzania, Ruangwa, pambano la raundi 6, bondia anaitwa Shabani Zunga ambaye alikuwa red corner na Bosco Bakari, mshindi kwa TKO raundi ya pili sekunde ya 51 ni Bosco Bakari. Mawe.
Dhaminiwa na PMBet na kupewa support na Mr. Punguzo.